Njia fulani, mama akapita njia nyingine, itabidi mimi nimfuate mama, siwezi kumfuata wale. Sasa mdogo wangu akabaki anahangaika, anateseka, anasema yeah, mimi nienda wapi? Akaanza kulia. Sasa itabidi atufuate mimi na mama. Ametufuata, tumeenda, tumefika nyumbani, tumekaa zile dakika 2. Kwanza tumefika njiani, mama mmoja akamuuliza hivi, mama James, umefanyaje? Mbona kama vile umejipaka paka? Na akasema, acha tu, nipe na wahi, nipe na wahi. Aisee, dhambi inanyanyasa, dhambi inatesa watu wa Mungu. Ile ilikuwa ni dhambi ya kujificha. Kwa nini wasifanye hadharani, lakini wanajificha ndani? Wanakuambia uje usiku, ilikuwa ni saa 2 ya usiku. Lakini anamuuliza mama, Mama James, mbona umechafuka hivi? Akasema, nipe tu alikuwa anapitia simu kipindi hicho umeme ulikuwa haujafika sana. Akamwambia, na alikuwa anapitia simu, alikuwa amechaji. Nipe tu simu, mimi nawahi, namwahi mtu fulani. Kumbe ni dhambi inamnyanyasa na mtesa, amepaka paka vya kutosha, vitu ambavyo hata havistahili. Basi tukaenda nyumbani, tumefika pale tukakaa dakika 2, basi wote tukaanza sasa kugeuka, ni kusalimiana, ufanyeje? Kama naenda kuoga, naenda kuoga. Basi mimi si ni mgonjwa, siogi. Nikajifutafuta tu hivi nikavitupa. Nimemaliza sasa pale, mama akasema unaona sasa huyo Diki, mdogo wangu wa mwisho ni Diki, tungempaka angetuharibia dawa. Oh, maskini ya Mungu asijue kama mimi nilishaharibu kuangalia kuku. Yesu atuhurumie. Sikiliza. Yaani kuna wakati unaweza ukapitia maisha magumu. Kuna wakati unaweza ukahangaika na ugonjwa, lakini ukahangaikia sehemu ambayo hakuna msaada. Ukakimbilia mahali ambako hakuna nguvu ya kukusaidia. Mganga wa kienyeji mwenyewe akiwa anakuloga anasema Mungu nisaidie ili pesa wanipe haraka. Mungu nisaidie ili yani yeye mwenyewe analia asaidiwe. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta mganga wa kienyeji ana mashaka mashaka na kuambia weka pesa hapa. Hiyo haitosha. Nikikumbuka pesa zilizokuwa zinapelekwa afu tunakula chakula ambacho hakistahili naumia sana. Wakati huo tukawa tunahangaika, tukawa tunalia, tunatafuta msaada. Lakini nilipomtambua mwanaume wa wanaume Yesu Kristo akabadilisha historia yangu. Nilikuwa siwezi na sasa ninaweza. Nilikuwa siwezi kutamka na sasa ninaweza tena. Nilikuwa siwezi kutembea lakini leo ninaweza. Nilikuwa nikiingia chooni sijitoi, lakini sasa naingia na natoka mwenyewe. Ni kwa sababu ya mwanaume wa wanaume Yesu. Pigia Yesu makofi, haleluya. Yesu peke yake, mtu wa Mungu. Mwanadamu anaweza akakuona haufai, una dhambi kiasi ambacho kwamba hauwezi kusamehewa na mwanadamu mwenzako. Lakini Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo yenu ya dhambi, nami nitawapumzisha. Haijalishi ni dhambi ya kiasi gani, haijalishi umekwisha kuwa watu 10, Yesu anakusamehe leo. Haijalishi umekwisha kukalia watu wa kutosha, Yesu yuko mahali hapa. Haijalishi umekwisha kuhangaika kwa muda mrefu, magonjwa yanakusumbua, Yesu yuko hapa. Haijalishi umekosa msaada, umelia kwa kiasi gani, lakini Yesu anasema amekuja kukufuta machozi leo. Haleluya. Yesu anakufuta machozi siku ya leo, mtu wa Mungu. Yesu anakufuta machozi mahali kokote uliko. Haijalishi uko ndani wapi, haijalishi uko kwenye baskeli, haijalishi uko kwenye gari, haijalishi uko kwenye pikipiki, haijalishi labda umepanda ndege, hiyo haijalishi, lakini Yesu yuko mahali hapa anakuita leo. Haleluya. Yesu anabadilisha historia za watu. Mtu amezaliwa ni kiwete lakini anabadilishiwa historia, anatembea. Jamani, ni jambo la kushangaza sana. Ni jambo ambalo mwanadamu hawezi. Hata kama utatoa mamilioni ya pesa umpe mganga hata gari, hawezi kukufanya utembee. Hawezi kukufanya utembee wakati umezaliwa huko hivyo. Hata kudanganya tu leta kitu kadhaa na kitu kadhaa, lakini hawezi.